Masanja Television.
Yes, hii ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Tupo Mbezi huku, kuna mtaa unaitwa Mwaluswasu. Na mtaa huu kama unavyoona mbele kule umefungwa, lakini kuna njia pia inaingia upande wa kulia, na hii nyumba ambayo inasadikika Mo Dewji alihifadhiwa humu baada ya kufanyiwa uhalifu wa kutekwa. Na hii nyumba ni namba 1 katika mtaa huu. Pia nimepata kukutana na jirani. Kidogo tukio hili labda ameshajua, amekutana nalo vipi, anajuaje hii nyumba. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Pole na kazi.
Asante. Habari za kazi na wewe?
Salama. Unaitwa majina, unaitwa mzee nani?
Naitwa Pastor Pascal Simfukwe.
Pastor.
Yes.
Ni mchungaji?
Ndio.
Mchungaji wapi?
Wa kanisa la Assemblies.
Assemblies. Okay, mzee, tunaona wewe ni jirani kabisa na nyumba hii ambapo tunafahamu uhalifu wa kutekwa kwa Mo Dewji alihifadhiwa humu. Unaweza kutuelezea kidogo tukio hili?
Sisi tulikuwa hatujui chochote ingawa ni majirani wa nyumba hii. Na kila siku tulikuwa tunapita hapa lakini hatuelewi chochote. Ingawa tulikuwa tunaona watu wanaingia na kutoka, na wengine walikuwa wanafagia fagia kwa wiki mara moja, lakini hatukujua chochote kinachoendelea. Ila tulishangaa baada ya kusikia kwamba Mo Dewji amepatikana kwenye nyumba hii. Kwa hiyo tukashangaa kwamba mbona kila siku tunapita hapa hapa, inakuwaje? Mbona hatukujua? Kwa hiyo hatukuelewa kinachoendelea, lakini tunashukuru Mungu kwamba amepatikana, na tulikuwa tunamuomba Mungu kwamba Mungu, hebu huyu mtu apatikane, maana hatujui sababu. Sababu ni nini ya kutekwa huyu mtu? Na kama mtu mzima kama huyu tajiri anaweza kutekwa, je, sisi wadogo inakuwaje? Kwa hiyo na sisi tulishangaa sana kwa tendo hili la mtu kuja kuwekwa hapa, sisi hatujui chochote. Hatukujua chochote kweli.
Okay. Hii nyumba ni ya nani labda mzee, unaifahamu hii nyumba ni ya mzee gani?
Hii inaitwa nyumba ya Mwansasu, na ndio maana mtaa umeandikwa kwa jina lake kwamba ni Mwansasu Close, ambao ndio mwenye nyumba hii. Yeah.
Sasa anakaa hapa pia?
Alishafariki, ni marehemu. Ila watoto wake ndio walikuwa wanaishi hapa. Yeah.
Baada umesema wakati huo ulikuwa unapita na kupita bila kujua kuwa tukio hili lipo humu ndani. Watoto walikuwa hapo wanaishi humu ndani au ilikuwaje?
Watoto wa mwenye nyumba hawapo kwenye nyumba hii, walishahama wanaishi nyumba nyingine, kwa hiyo hii walipangisha. Yeah.
Na kulikuwa na wapangaji siku zote za nyumba?
Kulikuwa hakuna, ila kwa muda fulani huu wa mwezi wa 10 huu ndio tukaona kuna watu kama wawili hivi ndio walikuwa wamepanga humu. Hata hivyo walikuwa wanatoka wanaingia, lakini hatukuwajua jinsi walivyo, maana walikuwa wanaongea Kiingereza tu muda wote, ni Kiingereza, haongei Kiswahili chochote.
Ni wazungu.
Ni sio wazungu, ni Afrika.
Walikuwa wanaongea Kiingereza
Ni Kiingereza tu, Kiingereza tu. Kiingereza labda na kilugha cha kwao.
Ambapo wewe ni mzee wa jirani kabisa, ulipata nafasi ya kuongea nao na kuwauliza jamani, majirani za saizi na nini?
Sikubahatika kwa sababu ni watu ambao walikuwa wamejitenga sana. Yeah.
Walikuwa ni watu wa kuingia na kutoka.
Kwa kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Kwa sababu hata kufagia kwenyewe walikuwa labda wanafagia kwa wiki mara moja tu nje. Sio kwamba walikuwa ni full time wako hapa. Kwa wanaingia na kutoka mara moja basi. Wafagiaji ni kwa wiki mara moja basi. Mimi namshukuru Mungu kwamba amepatikana na hatujasikia kwamba alipigwa labda au amedhulika kwa namna fulani, lakini kwa vile Mungu amemnusuru na amepatikana akiwa hai, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Hii nyumba tunaiona kabisa mzee wangu hapa ina garden humo ndani, lakini garden imekauka. Ulinzi, security, ni apartment official toka hao watoto wa nani wa mzee wa ame na kupangisha. Kwanza kupangisha.
Toka mzee wao yupo, hali kama unavyoiona ilikuwa ni hivi na ilikuwa ni nzuri zaidi ya hapo. Ila baada ya kifo cha wazazi wao ndipo waliamua kupangisha na kwenda kuhamia sehemu nyingine.
Ni mwaka gani huyo mzee ame nani?
Mwaka, sina uhakika sana, kati ya mwaka juzi au mwaka jana.
Mimi kushukuru kwa time yako mzee.
Asante.
Masanja Television. We do gospel.